Katika mambo ya ujinga bwana. Tukubali Yesu aishi ndani mwetu, tukubali Roho wake mwenyewe atuongoze, na itakuwa vizuri. Lakini sasa ama bishop ndio unawapata wamesomea mambo ya theolojia, na ambapo nimekuelezea mambo ya Mungu huwezi ukasomea. So, wakati wanaenda kusomea mambo wanaenda kurogwa zaidi, ndiposa wanakuja wanafungua jumba kubwa. Jumba ndio nje inaonekana, kwa sababu hiyo ni tabia ya Mafarisayo. Mafarisayo, Biblia inatuelezea kwamba wao hupaka makaburi rangi huku nje za white ionekane kuwa ni safi sana, inang'aa, lakini ndani mwake mifupa mikavu, mifupa tupu ndio iko pale. Lakini wakati unaitazama kwa mtazamo wake unaona kweli inameremeta, iko sawa, iko safi, lakini mpendwa, ndani mwake mifupa imejaa pale. So ameinua majumba makubwa sana, ametengeneza majumba makubwa sana, nje unaona zinameremeta, lakini ndani watu wanarogwa zaidi. Na ndio utapata ukweli wa Mungu siku hizi hauhubiriwi katika makanisa, kwa sababu nimekuelezea hapo nyuma ya kwamba watu wanataka wahubiriwe kulingana na matoko yao, kulingana na vile wao wenyewe wanataka. Mimi ndakwambia mpendwa, zile kama unaingia kwa kanisa yangu umevaa matako inaonekana uchi, kila kitu unavaa mini skirt, matako iko nje, matiti ndio hiyo umeweka, umevaa sijui, unaingia kwa kanisa na bra. Kanisa bwana, huwezi ingia bwana vile unataka. Kanisa si Koinange. Utakatifu peke yake ndio uko pale. Lakini siku hizi utakatifu huonekani kwa makanisa, kwa sababu watumishi walijiita na kujiita kule, hawakujiita kwa ajili ya kazi ya Mungu, walijiita kwa sababu wako katika kazi ya hii dunia, marupurupu ya hii dunia, kwa ajili ya faida zao wenyewe, kwa ajili ya matumbo zao wenyewe. Sasa ndio unapata mtu anaingia tu kwa kanisa freestyle, ni kama anaenda Koinange. Unamuuliza mpendo, unaelekea wapi? Ule dada ama ndugu anakuelezea kwamba naenda kuabudu. Unaenda kuabudu kwa nani? Ati kwa Mungu. Mungu mgani? Unaenda kwa shetani bwana. Mungu ninayemtangaza bwana aabudiwe katika hiyo sampuli. Sasa wanawake pia, hii mitindo ya mavazi vile tunavyovaa pia imekuwa shida. Imenasa watu wengi, imenasa wana pikipiki wengi, wana bodaboda wengi. Unatembea uchi, mapaja iko nje tu, kila kitu inaonekana. Masaa zote utembea ukiwa uchi. Imekuwa ni shida kwa sababu hizi fashion zote, hizi designs zote hazitokani na Mungu. Hizi fashion zote, hizi designs zote tunazoziona, hizi zote zinatokana na mwovu shetani, na ni vitu zinatoka baharini. Kwa sababu siku hizi watu wamekuwa na ujinga. Kitu kidogo kikitokea unasikia pia babe nataka hiyo, babe nataka hiyo, babe nataka hiyo. Unafanya vitu kufurahisha bibi yako, utaingia kuzimu na yeye bwana. Sasa wapendwa, tubadilishe hizi vitu, kwa sababu wewe mama pia hautavaa uchi na uko na mtoto hapa na unataka umwelezea kwamba mavazi umevaa ni mabaya. Badilisha ati mama vaa vizuri, mama si pia wewe umevaa hivyo. Sasa unaona itakuwa ni shida, itakuwa ni ile hali ya kubishana wewe na mtoto wako wakati, kwa sababu hauwezi kuwa unahubiria mtu ya kwamba usikunywe pombe na wewe mwenyewe unakunywa pombe. Huwezi hubiria watu vitu kama hizo mpendwa. Unaambia mtoto usivae uchi, vaa nguo mzuri ambayo inafunika uchi wako. Na mtoto na yeye anakuona kweli wewe baba, wewe mama unavaa uchi. Itakuwa aje? Kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, tutakuwa tunafanya hivyo. Tunaishi katika maisha ya dhambi, maisha ambayo Mungu mwenyewe amekataza. Sasa bwana, hapa ndio tutoke ndani ya hizi vitu bwana. Tuangaze, tutangazie wafalme, mabishops na watumishi, mapastors. Tuhubirie wafalme, tusiingie pale tumezwe na pesa, tumezwe na vyakula za hii dunia. Tutangaze ukweli, kwa sababu utabeba mzigo wao, utabeba msalaba yao. Na wewe mpendo, umekuwa katika hizi sarakasi, umekuwa ukitembea pia venye unataka, unasema umeokoka, lakini kila siku watu wanakutoa kwa mitaro. Umeokoka, kila siku watu wanakutoa kwa mitaro. Umeokoka, kila siku unakimbiza na kanjo huko unavuta bangi. Hiyo sio njia ya wokovu wapendwa. Tubadilishe mienendo yetu na itakuwa mzuri. Tubadilishe mienendo yetu. Tuachane na hizi vitu za madegrees, madiplomas. Hizi vitu hazitatupeleka mbinguni bwana. Tutambue mambo ya Mungu. Kwa sababu hata hii masomo wakati unasoma pasipo kumhusisha Mungu, Utasoma, utasoma, utapata kazi mzuri, lakini kuzimu utaingia, kwa sababu hapa kuna mtu uliibia pesa ndio ulipe school fees. Kuna vitu ulifanya ndio umalize shule yako, kwa sababu hizi vitu ulifanya pasipo kumhusisha Mungu. Sasa nayo ghadhabu ya Mungu utafanya, utapata hizo diploma, lakini zingine hata zitakuwa zinalala tu kwa majeneza, kwa nyumba, kwa sanduku za nguo. Sasa tutoke kwa hizi vitu bwana wapendwa, tutambue vile ambavyo Mungu anataka tutembee katika njia ambayo ni nyoofu, njia ambayo yeye mwenyewe akitutazama anaona ya kwamba yeye anatukuzwa. Mienendo yetu na vile tunavaa pia tuhakikisha kwamba yeye hatukani kupitia pale, kwa sababu siku hizi pia kuna wahubiri wa mama na mimi pia ni mhubiri, lakini nakashifu wahubiri wengi kwa sababu ndo wameongoza watu kuingia katika shimo. Hawataki kutangazia watu ukweli ambao Mungu mwenyewe anataka wasikie. Wanataka watangazie watu ukweli kwa sababu walisomea, wakaambiwa kwamba watu wanatakanga wasikie hivi, watu wanatakanga wasikie hivi. Mjinga utaingia kuzimu nao. Sasa tubadilishe hii mienendo yetu wapendwa, na tutende sawa sawa na vile yeye mwenyewe anataka, na itakuwa mzuri. Kwa hizo habari ambazo umesikia, wewe mwenyewe utajiangalia, umetembea katika hizo sarakasi zote ambazo zimetajwa, na kama umetembea katika hizo sarakasi zote, huyu Mungu ninayemtangaza ni wa huruma. Wewe ukimwendea na moyo mnyoofu, ukinyenyekea mbele zake, machoni pake, na kweli wakati anakutazama anaona ya kwamba umeamua kufuata njia yake, basi yeye mwenyewe atakurehemu, atakusafisha, atakusamehe. Lakini kama utakataa hivyo, basi utaishi tu katika hiyo hali, na zaidi ya yote ukuwa unangojea siku ya mwisho kuangamia na mwovu shetani anko wako. Na zaidi ya yote, kwa wale ambao wamekuwa na hizi tabia za kufanya Mungu mwenyewe atukano, kwa wale ambao wamekuwa wakitembea katika hizi harakati na wafanya Mungu aonekane kuwa ni Mungu mdhaifu, onyo ndio hii. Onyo ni ya kwamba wewe kama unamtumikia shetani na unajificha na jina la Mungu ambaye amenituma hapa mahali, mpendwa, toka, toka, badilisha hizo njia zako, kwa sababu ghadhabu yake ni kubwa sana, na inatuelezea kwamba tusidhani ya kwamba mkono wake ni mfupi hata usipate kutufikia. Sasa mpendo, umekuwa ukifanya Mungu aonekane kuwa mdhaifu. Toka katika hiyo njia. Na kama umeamua kuabudu shetani, abudu shetani wazi vile ambavyo mimi natangaza Yesu wazi. Wewe abudu shetani tu wazi. Kama umeamua kufuata Yesu, fuata Yesu na umtangaze wazi pasipo kujificha kwa jambo lolote, na itakuwa mzuri. Wacha tuamini kwa ajili ya hizo habari. Baba, tunasema ni asante asubuhi kama hii ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako limepita mahali hapa. Na Baba, tumezungumza sawa sana vile wewe mwenyewe ulituagiza. Tunaomba ya kwamba yeyote amepokea, amesikia sauti Baba, ya kwamba ukamwezeshe na akakubaliane nayo, ya kwamba ukamwezeshe na ukamtenda sawa sana vile yeye mwenyewe atakavyo. Zaidi ya yote, tunaomba ni kwa ajili ya mwasi yeyote ambaye amesikia zile habari na kaziasi, tunaomba ya kwamba ukaingia ndani mwake, ukamfinye na ukamtengeneze, ukamfanya kuwa upya vile wewe mwenyewe upendavyo. Kwako Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen.